Okay, sawa. Wanafunzi hao wamemliza Mbosso baada ya kuweza kutoa remix ya nyimbo ya PAWA kama walivyoisikia hapo mwanzo, lakini pia baada ya kuongea maneno machache kuhusiana na hii story na kuachia nyimbo furu, yani nyimbo yote uweze kuitazama na uweze kuisikiliza ya hawa wanafunzi kupitia mwalimu wao ambaye ameweza kutoa remix ya nyimbo ya PAWA. Kwa hiyo Mbosso ameweza kuwatembelea na kuweza kububujikwa na machozi baada ya kuona shout kubwa, yani upendo mkubwa ambao wanafunzi hawa na mwalimu wao wameweza kuonyesha kwa mtaalamu Mbosso Khan. Mbosso ameandika katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba takriban kilomita 298 na zaidi kutoka Dar es Salaam hadi kufikia wilaya ya Muheza mjini hazikutosha kumfikia mwalimu wetu wa PAWA. Ikatulazimu tena tuzitafute kilomita 40 kuelekea juu kabisa ya milima katika kijiji cha Kazita ili tuweze kumfikia mwalimu Joao Kalesi. Bana mwalimu Joao Kalesi na wanafunzi wa shule ya msingi Kazita. Lengo ni kuwathamini na kuwafikishia pongezi za zawadi na marejesho ya shukrani kwa kufanya wimbo wetu wa PAWA kuwa sehemu ya hamasa ya kufundishia wanafunzi na ya kuwatia moyo kwenye masomo yao. Wimbo huu wa PAWA ulibadilishwa kuwa wimbo wa shule. Sasa tunashuhudia ukitumika na walimu mbalimbali kufundishia wanafunzi na kuwapa hamasa ya ufaulu kwenye masomo yao. Pongezi nyingi zimfikie mwalimu Keresi, Mr. Keresi na wanafunzi wote wa shule ya msingi Kazita kwa ubunifu huu na Mungu awabariki. Hayo ndo maneno ambayo ameongea Mbosso, lakini Mbosso haikutosha tu kuandika, ameweza kutembea kilomita zaidi ya 298 ili kufika hapo shuleni na kuweza kutoa zawadi mbalimbali kama vile kompyuta, madaftari, lakini pia na nguo za shule za wanafunzi hao wanaopatikana Muheza huko Tanga. Sasa ni safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam hadi kufika Tanga, ni mbali kidogo. Sasa hiyo ni upendo ambao Mbosso ameweza kuonyesha, lakini pia Mwalimu Keresi ameshukuru sana kwa mtaalamu wa kuitwa Mbosso. Sasa ngoja nikuachie kibao hiki hapa cha hiyo nyimbo ya PAWA ambapo wanafunzi waliweza kuubadilisha na mwalimu wao huyu Keresi mpaka Mbosso akaweza kuguswa. Nisogee maneno mengi, shout out. Sikiliza kidogo ujionee.
Kurasa kujisomea, walimu na wazazi naona mnatupambania. Siwezi nikaleta uzembe, nitafeli pia. Ah, wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wa yangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani, hakuna kuzuia ndoto kutimia. PAWA PAWA, naishiwa PAWA, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa PAWA.
Kiukweli.